Lo, jamani, hakuna Roho Mtakatifu wawili. Kuna na Roho Mtakatifu yeye yule aliyemwongoza Simeoni usiku huo ama asubuhi hiyo kwa Kristo, amekuongoza hapa usiku wa leo, kwa kuwa unaamini ahadi ya Roho Mtakatifu, naye anawajibika tu kwako kama alivyowajibika kwa Simeoni. Vivyo hivyo, kwa kuwa yeye ni Mungu, naye hana budi kutimiza neno lake. Basi naweza kumwona Simeoni alitamani sana, alitaka kumwona Kristo. Aliamini vile neno la Mungu lilivyokuwa limemwambia. Haidhuru wakosoaji walisema nini, yeye aliamini neno la Mungu. Kulikuwa na shauku moyoni mwake ya kumwona Kristo, naye aliamini angemwona. Kama Daudi alivyosema, wakati kilindi kinapoita kilindi. Wengi wenu hapa ndani wanaamini uponyaji wa kiungu, sivyo? Je, mnaamini katika uponyaji wa kiungu? Jambo kwamba ninyi mnaamini uponyaji wa kiungu linathibitisha kuna uponyaji wa kiungu. Tulipokuja Marekani, tulimkuta Muhindi wa Kimarekani. Alikuwa akiabudu kitu fulani, jua, mwezi na maumbile, kwa sababu ndani yake yeye ni mwanadamu na anajua alikuwa na muumba. Hivyo basi kulikuwa na kitu fulani moyoni mwake kilichoita kipate kuabudu. Ndivyo ilivyo kwa kila mwanadamu. Unaweza ukaabudu gari lako, kazi yako, nyumba yako, ama kitu fulani. Utaabudu kitu fulani. Kwa hiyo kama kukiwapo na sanamu yoyote, iondoe, umwache Yesu Kristo achukue nafasi ya kwanza. Acha awe wa kwanza kabisa. Ndipo ile njaa, kilindi, kama Daudi alivyosema, wakati kilindi kinapoipigia kelele kilindi kwa sauti ya maporomoko ya maji yako. Sasa kilindi kikiita kilindi, kwa mfano tuseme hivi, kama kuna kilindi hapa ndani kinachoita, inabidi pawe na kilindi cha kuitikia wito huo. Labda nitajieleza hivi. Ninapenda sana maumbile, na ninapoenda mwituni ninaangalia kutua kwa jua, ninasikia vilio vya wanyama mwituni. Mama yangu ni nusu Muhindi. Kwa hiyo kuna kitu fulani juu ya hilo katika damu yangu kwamba napenda maumbile. Basi ninaposikia sauti zinazotoka mwituni, kitu fulani huwasha moto nafsi yangu, siwezi kujizuia. Hapa hivi karibuni nilikuwa huko Colorado. Nilikuwa nimesimama huko juu mlimani, nami nilikuwa nikiangalia mama tai mzee alipokuwa akiwatoa vifaranga wake kwenye kiota, na wakiwa juu ya mabawa yake akiwaweka kwenye uwanda wa nyasi. Ndipo akaruka akarudi huko juu kwenye kilele cha mwamba ulio juu zaidi angaliweza kufikia, akaketi chini, akaanza kuangalia. Vema, nilikuwa nikimchungulia kwa darubini yangu, farasi wangu alikuwa amefungiwa mtini, nami nilikuwa nikiangalia. Ndipo nikasema, Bwana, napenda hili, na ilionekana kwangu kwamba hata ningeweza kunusa. Kama ulipata kuwa karibu na kiota cha tai na hukijenga kwa vijiti vinavyochoma na kadhalika, na maskini hivyo vifaranga vya tai vilikuwa vikitembea tu juu ya vijiti hivyo vya miiba, havikujua kitu kingine. Lakini siku moja mama yao akatandaza mbawa zake, navyo vikapanda juu ya mbawa hizo na kushuka chini. Sasa niliwaangalia jamaa hao wachanga, nao walikuwa tu na ufufuo wa Kipentekoste. Walikuwa wakikimbizana kwenye hizo nyasi nyororo, wakidonoa tu hapa na kuzungumziana, wakirukiana, wakiwa huru kadiri walivyoweza kuwa. Nikawazia, vema, hiyo ni kweli. Sasa hiyo ni kama mtu aliye kwenye kiota cha kale cha ulimwengu, hajui kitu ila kile ibilisi alichoweza kumpa. Lakini siku moja Mungu atamtwaa na kumketisha chini katika uvuli wa malisho ya majani mabichi. Lo, jinsi anavyoshangilia! Yuko huru, hakuna kitu, hakuna madhara. Nikawaza, vema, kwa nini vijamaa hivyo vidogo haviogopi hivi? Havitambui kuna mbwa mwitu wanaweza kuwashika? Lakini mara kwa mara wao waliangalia juu, na yule mama mzee alikuwa ameketi huko juu akiwaangalia. Nikawaza, vema, Mungu asifiwe, hiyo ni kweli. Alinitoa katika kiota cha ulimwengu, akapanda ngome za utukufu, akaketi huko juu akiangalia urithi wake, aone kwamba sitaathiriwa. Nikawazia kama mbwa mwitu angeanza tu kumwendea mmoja wa vifaranga hao wa tai, angemtandika mpaka afe. Nikawaza, hiyo ni kweli. Hebu shetani amfuate mwamini, naye atapambana na Yesu Kristo. Hiyo ni kweli, naam. Hebu achukue. Baada ya kitambo kidogo, alikuwa akiangalia kichwa chake kikubwa chenye fahari kikiangalia kote. Alikuwa juu ya mwamba ulio juu sana aliweza kuupata, maana angeweza kuona kila mahali, macho yake makali ya tai yakiangalia. Baada ya kitambo kidogo, Nilimwona akiinua kichwa chake kwa darubini yangu ya kipimo cha 10. Nilimwona akiinua kichwa chake, kaangalia kote, alikuwa akipuliza hewa. Nikawaza, kwani kuna nini? Huko mbali kaskazini, radi ya kaskazini ikaanza, radi ikanguruma. Akatoa mlio na huyo akashuka kule, akatandaza hizo mbawa kubwa kwenye hiyo mbuga, na kila mmoja wa hao vifaranga wa tai akakimbia pale upesi sana. Walikuwa wameshauriwa labda kabla hawajaondoka kwenye kiota. Wakashikiza vijiguu vyao kwenye manyoya, wakainamisha vijidomo vyao, mdomo mdogo wakavishikisha kwenye manyoya. Naye akainuka akiwa na kundi hilo la vifaranga juu ya mbawa zake, akapaa, akapenya ule upepo uliovuma karibu wa maili 50 kwa saa, akaingia kwenye ufa wa jabali. Nililia kama mtoto mchanga. Nikawaza, siku moja yenye utukufu, wakati ufufuo huu utakapokwisha, yeye atakuja kutoka utukufuni, atandaze mbawa zake kubwa zenye nguvu, ndipo vifaranga watashikiza midomo yao humo na kuruka kwenda utukufuni pamoja naye. Kilindi kikiita kilindi. Kama kilindi kinaita, kuna kilindi cha kuitika. Kwa maneno mengine, kabla hapajakuwa na mti unaokuwa duniani, ilibidi kuwe na ardhi ya kukulia kwanza. Mungu kamwe hakuumba mti kwa ajili ya ardhi, aliumba ardhi kwa ajili ya mti. Aliumba ardhi kisha akaiamuru ardhi izae mti, nayo ardhi ilikuwa ikiita mpaka mti ukatokea. Kabla hakujakuwa na pezi kwenye mgongo wa samaki, hakukuwa na maji apate kuogelea. Kusudi la yeye kuwa na pezi ni kwa sababu kulikuwa na maji apate kuogelea. Kuitumia kila kitu tulicho nacho kina kusudi na sababu fulani. Hapa hivi majuzi nilikuwa nikisoma mahali ambapo mvulana mdogo alikula vifutio kutoka kwenye penseli. Alikula raba yote angeliweza kupata. Hata alikula pedali kutoka kwenye baiskeli. Wala hawakujua shida ya mtoto huyo mdogo. Kwa hiyo wakampeleka achunguzwe kwa daktari kwenye kliniki, na baada ya kumchunguza walikuta kwamba mwili wake ulihitaji salfa. Nayo salfa imo katika raba, naye alikuwa kila raba apate salfa. Sasa jambo ndili hili lipate, ilibidi kama kulikuwa na kitu fulani ndani humu kikililia salfa, ilibidi kuwa na salfa ya kuitikia kabla hakijaita. Mnaona ninalomaanisha? Sasa kabla hakujaweza, wakati kilindi kinapoita kilindi, kabla hakujaweza kuwa na kilindi kuita, inabidi kuwe na kilindi cha kuitikia. Na basi kwa hakika kama ninyi watu miaka michache iliyopita ambao labda mlikuwa wenye dhambi, labda mlikuwa katika kanisa la kawaida ambalo halikuamini katika ubatizo wa Roho Mtakatifu, bali mliusikia ujumbe. Kulikuwa na kitu fulani mle ndani kilichohitaji Mungu zaidi. Huenda mlikuwa mkiishi katika hali ya kuhesabiwa haki mbele za Mungu, bali mlitaka ubatizo wa Roho na mlikuwa na shauku yake. Sasa kusudi la kuwapo na Roho Mtakatifu ni kwa sababu mlikuwa na shauku yake. Msingeweza kuwa na shauku yake kamwe kusija kwako na kitu fulani humu ndani cha kumuita yeye huko. Mnaona ninalomaanisha? Ndipo basi sababu ya ninyi kuwa hapo usiku wa leo, mnaamini uponyaji wa kiungu, na hata kama haukufundishwa katika Biblia, kama ninyi kundi hili la watu mliamini uponyaji wa kiungu, ingebidi kuwe na chemichemi iliyofunguliwa mahali fulani, la sivyo msingeuonea njaa. Kama una shauku ya kuponywa na Mungu, yupo Mungu wa kukuponya. Hiyo ni kweli, kwa kuwa kilindi kinaita kilindi. Ndivyo ilivyo kwa Simeoni. Alijua ya kwamba Kristo alikuwa anakuja, na alijua ya kwamba Mungu alimwahidi ya kwamba angemwona kabla hajafa. Sasa angalia basi jinsi Simeoni alivyoongozwa, si ni ajabu? Wakati tu Yesu alipojitokeza jukwani, Simeoni aliongozwa na Roho Mtakatifu moja kwa moja kwa Kristo, na Roho Mtakatifu aliyetoa hiyo ahadi. Naye Roho Mtakatifu aliyetoa ahadi ya uponyaji wa kiungu amekuongoza hapo usiku wa leo moja kwa moja hadi kwenye ile chemichemi ambayo imefunguliwa usiku wa leo kwa yote atakaye sasa hivi. Moja kwa moja Roho Mtakatifu yeye yule akiongoza wana wa Mungu wanaamini ahadi ya Mungu. Mnaona nalomaanisha? Kila mmoja wenu ninyi wana na binti za Mungu ameongozwa hapo kwa sababu mnaamini ahadi ya Mungu. Lo, ninapowazia jambo hilo, ndipo nawazia mbali kule pembeni kulikuwa na mwanamke mzee. Tunafundishwa ya kwamba alikuwa kipofu, jina lake alikuwa Ana. Alikuwa nabii mke akingojea kuja kwa Bwana Mungu. Anawajibika kumwonyesha Kristo, naye Roho Mtakatifu akamjia Ana. Nami ninaweza kumwona maskini nabii mke huyo akipofu asubuhi hiyo akipitia katika jengo hilo kipofu, akiongozwa na Roho Mtakatifu, akienda akiwapita watu hao wote, akapitia kwenye safu hiyo ya wanawake, akasimama papo hapo mbele ya hiyo chemchemi, kwa kuwa aliongozwa na Roho Mtakatifu.
Naam, yeye yuko hapo usiku wa leo, amefufuka kutoka kwa wafu, amekupa ahadi. Roho Mtakatifu amewavuta pamoja. Kama usingekuwa hapo usiku wa leo, kama Roho Mtakatifu asingekuleta hapa, ungekuwa mahali fulani huko nje ulimwenguni, lakini umeketi hapa kwenye jengo hili lenye joto ukijipepea. Kwa sababu gani? Unatarajia kumwona Yesu Kristo akijitokeza jukwani na kuthibitisha neno lake. Matarajio. Kama unatarajia kuja tu kupata kitu cha kukosoa, Ibilisi hakika atakuonyesha mengi sana ya kukosoa. Hakika atakuonyesha. Unapata unachotarajia. Baadhi yao wanasema vema, sasa kama nikiingia kwenye mstari, kama nikiona kitu kama hiki, basi nitaamini. Utapata unachotarajia. Ninatarajia usiku wa leo kumwona Roho Mtakatifu akija na kujidhihirisha mwenyewe katika nguvu, amwage utukufu wake huku kwenye jengo hili hapa. Wengi wapokea ubatizo wa Roho Mtakatifu, wenye dhambi walio wakielekea Kalvari, wagonjwa waponywe, kila namna ishara na maajabu, kwa sababu Yesu Kristo aliahidi hilo, nami ninaamini ahadi yake. Na tuombe. Baba mbinguni, kwa kuwa neno lako ni kweli, thibitisha neno lako kwa ishara na maajabu ya Yesu aliyefufuka. Tunajua ya kwamba alipokuwa duniani yeye hakudai kuwa mtu mkubwa, alidai tu ya kwamba wewe ulimwonyesha maono yale atakayofanya. Alijua mawazo ya watu, hali zao. Alijua wakati yule mwanamke aliyekuwa na ugonjwa kutoka damu alipouguza vazi lake, alikuwa amesimama huko nje, naye akaona asingeweza kujificha, kwa maana Yesu alikuwa amemwangalia moja kwa moja. Alijua. Yeye alisema, imani yako imekuokoa. Na Baba, tunajua ya kwamba yeye yuko hapo usiku wa leo, kwa maana yeye aliahidi kuwapo, na imani yetu imetiwa nanga kwake katika neno lake. Tuna hakika tumemwona katika dhihirisho la kufufuka kwake kukuu hapa duniani, akitenda kazi miongoni mwa watu wake katika kanisa lake. Na Bwana, jalia tuwe leo wanaoangaza nuru ya wakati huu, ndipo wakati ile drama kubwa itakapochezwa mwishoni mwa safari, na kila mmoja wetu aje mbele zako, na ile skrini kubwa iwekwe na maisha yetu ya kizazi hiki yarejezwe mbele zetu. Mungu, jalia nisikie sauti yangu inapaza ikipinga uovu na ikiwaita watu kumwamini Yesu mwanao. Wabariki watu hawa hapa usiku wa leo, wameketi joto kali, na ninaomba Mungu ya kwamba utawapa baraka maalum. Jalia nguvu zinazotuliza za Roho Mtakatifu ziondoe mawazo yote ya jambo hili. Na Bwana, mtakase mtumishi wako sasa hivi kwa ajili ya ibada ijayo, nikisimama hapa nikitambua ya kwamba macho yataelekezwa upande huu, na naomba Baba katika unyenyekevu ya kwamba utajalia nguvu zako kuu tukufu zijulikane kwa kila mtu. Na kama mtumishi wako asiyestahili amepata neema machoni pako kwa ajili ya usiku wa leo, naomba umchukue mtu huyu asiyestahili, uondoe utu huo, nawe uingie ndani, Bwana Yesu, ukazungumze na watu wako. Na maisha yatakapokoma kabisa hapa duniani, sala ya mwisho ikiisha ombwa, vita vyote vimekwisha, moshi umekauka, umeondoka, silaha zimerundikwa, Biblia zimefungwa, nasi tuje nyumbani kwako. Asubuhi ile kuu itakapopambazuka, iwe ya milele angavu na nzuri, hapo waliochaguliwa watakapokusanyika nyumbani mwao ng'ambo ya mbingu, mshairi alisema, Bwana, tutakapoona hiyo meza imetandazwa huko nje kwa ajili ya chakula hicho cha jioni yenye urefu wa maelfu ya maili, huku askari wenye makovu ya vita wakiangaliana mezani, machozi ya furaha yakitiririka mashavuni mwetu, mfalme akijitokeza katika uzuri wake utakatifu, atembeze mezani na kuchukua mikono yake mwenyewe na kuyafuta hayo machozi kutoka machoni mwao, akisema, msilie tena, yote yamekwisha, ingieni katika raha za Bwana. Taabu za safarini hazitakuwa kitu basi, Baba, tutakapofika kwenye mwisho wa njia. Na utusaidie usiku wa leo Bwana, kusahau mambo yaliyo nyuma, tukaze mwendo tuifikie meda ya wito mkuu sasa.
Jalia Roho wako aje na kudhihirisha mwanao Yesu Kristo kwa watu hawa, kama vile nimejaribu kama mwanadamu kuambia kwamba wewe ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kwa kuwa tunaomba hayo katika jina la Yesu mwanao mpendwa. Amina. Bwana awabariki. Na usiku wa leo kabla tu ya ibada za uponyaji, samahani kwa kutenda kama mtoto mchanga, lakini kitu fulani huingia moyoni mwangu ninapozungumza habari zake. Ninakumbuka wakati nilipoitwa kwa mara ya kwanza na wahudumu wangu, wakati walipoona tangu nilipokuwa mtoto mchanga maono angetokea, wao walisema, "Bili, usiendee hayo kamwe." Kasema huyo ni Ibilisi. Baada ya kufundishwa hayo na makasisi, niliamini nusu ya kwamba hayo ya maono ya hayo kuwa sawa. Ndipo aliponijia usiku na kuniambia yeye ni nani. Lo, jamani, nami ninajua yuko hapa sasa hivi na ninajua uwepo wake, ninajua nampenda. Niliwazia ningewezaje kuwa pepo na kumpenda Bwana Yesu jinsi ninavyompenda. Vipi moyo wangu unawezaje kumpenda mno, naye anaujua moyo wangu, naye akaja na kuniambia vinginevyo. Ninamwamini kwa maana linaendana na neno la Mungu, na neno lao haliendani na neno la Mungu, wala neno lao haliendani na neno la Mungu, kwa kuwa tunaishi katika siku hii. Na sasa, rafiki Mkristo, ninataka kuambia nini nyote, maana wakati hiyo inaponiguza mara nyingi mnaweza mkashangaa inakuwaje. Siwezi kulielezea, halielezeki, lakini ninakuwa mnyonge sana, hata ni vigumu kwangu kusimama baada ya labda mtu mmoja ama wawili ninaokutana nao. Huenda msielewe jambo hilo, lakini hebu someni tu maandiko yanalitangaza. Ninaamini Nabii Danieli alikuwa ameona ono, naye alisema alifadhaika kichwani mwake siku nyingi. Hiyo ni kweli. Naye Yesu wakati mmoja, wakati yule mwanamke mwenye imani ya kutosha kumfanya ageuke aone kwamba alikuwa ni nani, yeye alisema, naona ya kwamba nguvu, uwezo umenitoka. Nao watu moja kwa moja huko nje, wakati si mimi, enyi wa Kristo, la, mimi ni mwanadamu tu, mkuu wa wenye dhambi, bali ni mtu aliyezaliwa si kwa wakati wake kwenu ninyi watu wa Full Gospel. Hiyo ni kweli. Kwa neema ya Mungu yeye ananiruhusu niwaite ndugu yangu na dada yangu, nami nawapenda. Wala siko hapa usiku wa leo nipate kuonekana wala kusikika. Siko hapa kwa ajili ya fedha. Hilo mnajua hilo. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya jambo moja, kwa sababu ninampenda Yesu na ninawapenda ninyi, nami ninaamini ya kwamba kule kuja kwa mwaliko huu labda ningeweza kujitolea kwake, naye angefanya jambo fulani kupitia kwangu ambalo lingewafanya mpende zaidi na kumwamini na kuponywa. Huo ndio mkataa wangu wa kipekee nilionao wa kuwa hapa. Mungu awabariki, Mungu awabariki nyinyi wachungaji tena na wafanyabiashara. Na nawaambia sasa, kabla sijadhoofika sana, mara nyingine siwezi kuondoka jukwani. Mvulana wangu pamoja na meneja na hao wengine hushughulikia hilo. Nami ninataka kuaga na Mungu awabariki, na kama sitakutana nanyi tena ng'ambo hii ya mto mkuu, nitawaona asubuhi ile ambapo nini, nami nitakuwa na ushuhuda nilionao sasa. Ninampenda Bwana Yesu. Na lile ono, Mungu hunipa maono. Hiyo ni kweli, Biblia ikiwa mbele yangu na Mungu ambaye ni shahidi wangu na anajua. Na ninaweza tu kutangaza na kusema tu kadiri anavyoniruhusu kwa neema yake kufanya. Kwa hiyo niombeeni. Na jambo moja zaidi ningetaka kuuliza. Ninaenda Afrika, India, Palestina, Ujerumani. Na kumbukeni katika nchi hizo kama ilivyokuwa hapo awali, msifikiri ya kwamba wachawi na watu hao wote mbalimbali waliopagawa na pepo watakupa changamoto moja kwa moja kwenye msimamo wako, na afadhali ujue unachosema. Hiyo ni kweli. Na wakati pepo zinapovuma zenye joto na nzito na mateso yanaendelea, nitakumbuka katika Washington DC ya kwamba mtu fulani ananiombea. Je, mtaahidi jambo hilo? Kama mtaahidi, inueni. Asanteni. Mungu awabariki. Asanteni sana. Sasa nafikiri jana jioni walisambaza kadi 100 za maombi jana usiku. Nami ninaamini namba hiyo ilikuwa, ama herufi hiyo ilikuwa ni Y. Na ninaamini niliita za kwanza 15 jana usiku. Nafikiri hiyo ni kweli, sivyo ndugu? Kadi za kwanza 15 na hizo zilizosambazwa. Sasa tutaita nyingine zaidi, na labda usiku wa leo kama imani inaongezeka, labda tunaweza kupata makundi mawili ama matatu ya hao. Na kama sivyo, ninamwomba kila mtu hapa, ni wangapi hapa ndani wasio na kadi ya maombi na wangetaka kuponywa na Mungu usiku wa leo? Inua tu mkono wako. Hawana kadi ya maombi. Vema, Ni nini tu, ni vigumu kujua, ni wengi mno kila mahali.
Well, it's just, you can hardly tell, it's just solid everywhere. I'm going to ask you something.
Nitawauliza jambo fulani.
This may be my first time of ever meeting you.
Huenda ikawa ndio mara yangu ya kwanza kukutana nanyi.
It's too bad that we can't stay a little longer in meeting and you know how to accept divine healing.
Ni vibaya sana kwamba hatuwezi kukaa muda mrefu zaidi katika mkutano mpate kujua jinsi ya kupokea uponyaji wa kiungu.
Many times when people are healed, a growth is a demon.
Mara nyingi watu wanapoponywa, kivimbe ni pepo. Kila maradhi ni ya Ibilisi.
Every sickness is of the devil.
Mungu angenini hawapi watoto wake maradhi.
God wouldn't put sickness on his children. The devil does that.
Ibilisi ndiye anayefanya hivyo, mnaona?
See? And if Satan casts out Satan, you say, well, the devil heals too.
Na kama shetani akimtoa shetani, unasema mbona Ibilisi huponya pia?
Well, Jesus said he couldn't.
Vema, Yesu alisema asingeweza.
He said if Satan casts out Satan, his kingdom is divided.
Alisema shetani akimtoa shetani ufalme wake umegawanyika.
So he can't.
Kwa hiyo hawezi.
Only God can heal.
Mungu tu ndiye anaweza kuponya. Madawa na madaktari hawadai kuponya.
Medicine doctors do not claim to heal.
Ndugu wa Mayo ndio mmoja wa wataalamu wetu bingwa sana.
Mayo Brothers is one of our best authorities. They said, we don't claim to heal.
Walisema sisi hatudai kuponya, akasema tunadai tu kusaidia maumbile.
Said we only claim to assist nature. There's only one healer, and that's God.
Kuna mponyaji tu mmoja, huyo ni Mungu.
They can sew a place up in your hand, but they can't heal it.
Wanaweza kushona sehemu fulani mkononi mwako, bali hawezi kuiponya.
They can only sew it up. A dentist can pull a tooth, but who's going to heal it?
Wanaweza tu kuishona. Daktari wa meno anaweza kung'oa jino, lakini nani atakayepaponya?
A doctor can take an appendix out, but who's going to heal the place he cut?
Daktari anaweza kutoa kidole tumbo, lakini nani atakayeponya alipopakata? Mungu hupaponya.
God does. Medicine doesn't build tissues.
Madawa hayajengi tishu, husaidia tu.
Medicine only aids.
Mungu ndiye mponyaji. Daktari anaweza kuweka sawa mkono wako, lakini anapokuja na kuweka mkono wako, nawe hunini unatoka wala huna afya.
God is the healer. Doctor can set your arm, but when he comes to set your arm, you don't go out and you're not well. The doctor does his part, what he's taught to do and knowledge to do.
Daktari hufanya kazi yake, yale aliyofundishwa kufanya, na ana maarifa ya kufanya.
He sets your arm, but he leaves it for God to heal.
Anaweka mkono wako, bali anauachia Mungu auponye.
That's right.
Hiyo ni kweli.
All healings is of God.
Uponyaji wote ni wa Mungu. Kwa hiyo sasa muamini tu.
So now you just believe him, and sometimes when those growths, the life go out of them as a demon, well, then those growths die.
Na mara nyingi wakati donda ndugu hizo uhai wa pepo unapotoka humo kama ibilisi, vema basi donda ndugu hizo hufa.
If the life went out of you, of course you would die.
Kama uhai ungalikutoka, hakika wewe ungekufa. Uhai wako ungekutoka, bali mwili ungali uko pale unasinyaa.
Your life would go from you, but your body's still there.
Kama kuna mzishi hapa, anajua kwamba mwili wa mwanadamu, mwili wowote, nyama yoyote husinyaa uhai ukiisha kutoka.
It shrinks. If there's an undertaker here, knows that the human body, any flesh shrinks when the life is gone. Watch a little animal when it is killed on the road.
Mwangalie mnyama mdogo anapouawa barabarani, utakuwa na uzito. Ama baadhi yenu wawindaji hapa, kama mkimuua mnyama, nyama ama bucha, na uweke kwenye mizani na kuipima, sasa umuue tu na kumpima, na asubuhi umpime tena uone amepungua uzito kiasi gani, kisha umwache akae hapo siku mbili ama tatu, ndipo uone ameongezeka uzito kiasi gani.
It'll weigh, or some of you hunters here, if you kill an animal, beef or a butcher, and you lay it on the scale and weigh it now, just kill it and weigh it, and in the morning weigh it again, see how many pounds lighter it is. Then let it lay there for 2 or 3 days and see how many pounds heavier it is. When a growth, when it dies, the demon goes out of the growth, like tumor, cancer, cataract, so forth.
Vema, sasa donda ndugu inapokufa, pepo hutoka kwenye donda ndugu hiyo, kama uvimbe, kansa, mtoto wa jicho, kadhalika.
When the demon goes out of it, which is a life, every person here come from one little germ.
Wakati pepo anapoitoka, ambaye ni uhai. Kila mtu hapa anatokana na seli zazi moja ndogo, na nawe unaanza kukuza seli, ndipo hizo seli zinaingia pia kulingana na tabia ya uhai uliokuwa ndani yake uliomfanya mwanadamu.
And you begin to develop cells, and those cells come into after the nature of the life that was in it, which made man, and a cell from the dog makes the dog, the bird the bird, ever after its nature, every kind.
Seli inayotoka kwa mbwa humfanya mbwa, ndege ndege, daima kwa jinsi yake, kila namna.
But now a demon, which is growth, or it doesn't have to come to growth, it starts developing cells.
Lakini sasa pepo ambaye ni donda ndugu, ama si lazima atokane na donda ndugu, huanza kuzaa seli. Tuseme kwa mfano kansa, huanza kuzaa seli na inazidi kuwa kubwa kubwa zaidi.
Say, for instance, cancer. It starts to developing cells and becomes larger, larger. Well, now, it's got a life,
Vema, sasa ina uhai
and it's a living, just the same as you was living and developing in the womb of your mother.
na ni hai. Ni kama tu jinsi ulivyokuwa unaishi na kukua tumboni mwa mama yako, jambo lile lile unakuwa.
The same thing, you're developing. But now, that life isn't your life, it's a different life.
Lakini sasa uhai huo si uhai wako, ni uhai tofauti.
You've got life to live, and that's a life of death, or a spirit death, rather.
Wewe una uhai wa kuishi na huo ni uhai wa mauti, ama roho ya mauti hasa, samahani, na ni mauti.
Pardon. And it's death.
Vema, sasa si yako, haikuwa humo hapo awali, bali iko sasa.
Now, it doesn't belong in you. It wasn't in there before, but it's there now.
Vema, basi ni nani aliweka humo?
Well, then who put that in there?
Imetokana tu na kitu kimoja, hicho ni Ibilisi, na ni selizazi, kansa, kivimbe, chochote cha vitu hivyo hutokana na selizazi, na wewe unatokana na selizazi pia, unaona?
It only has to come from one thing, that's the devil. And it's a germ. Cancer, tumor, any of those things come from a germ, and you come from a germ too.
Kwa hiyo wakati huo ulipokufa, kwa mfano kama vile watoto wa macho, mtu aliye na watoto wa macho, wakati huyo roho anapoondoka, watu sema, lo, ninaweza kuona, ninaweza kuona, na kesho yake wanaweza kuona vizuri zaidi.
So when that dies, for instance, like cataract, the person's got cataracts when the spirit leaves, the people say, oh, I can see, I can see. And the next day they can see much better.
Vema, basi yapata baada ya kama saa 72 uharibifu unaingia.
Well, then about after about 72 hours, corruption sets in, like the resurrection of Jesus.
Ni kama kufufuka kwa Yesu.
Now, of course, those cells didn't corrupt.
Hizo seli hazikuharibika.
He raised before 3 days and nights, of course.
Alifufuka kabla ya siku 3 siku na mchana.
He died on Friday afternoon, raised Sunday morning.
Alikufa Ijumaa alasiri, akafufuka Jumapili asubuhi.
Well, David said, I'll not leave his soul in hell, neither will I suffer the Holy One to see corruption.
Maana Daudi alisema, sitaiacha nafsi yake katika kuzimu, wala sitamwacha mtakatifu wangu aone uharibifu.
Those cells begin to break in 72 hours.
Seli hizo zilianza kuvunjika katika saa 72 na yapata.
And then when the patient, when that begins to swell, that growth, getting bigger, they'll, of course, your heart has to purify the bloodstream.
Halafu wakati mgonjwa, wakati hilo linapoanza kufura, hilo donda ndugu likiwa kubwa zaidi, watanini, hakika inabidi moyo wako kusafisha mtiririko wa damu.
A lady came to me last night, a very saintly, God-loving woman with a big cancer that she said she come into line and said it was all covered over her hair.
Mama fulani alinijia jana usiku, alionekana mtakatifu mcha Mungu, ana kansa kubwa ambaye alisema alikuja mstarini na akasema yote ilikuwa imefunika nywele zake.
Said I stood and looked at her and told her under the Spirit she had cancer in her head and said it was going to come off.
Alisema nisimama nikamwangalia na kumwambia chini ya roho ana kansa kichwani, nayo ikasema itaondoka, nayo ikaondoka, naye anayo hapa katika chupa ya spiriti.
And it come off, and she's got it here just tonight, here in a bottle of alcohol right here now. We've had thousands of them.
Tumekuwa na maelfu ya visa hivi.
Is the woman in the building, would you stand up?
Mwanamke huyo yumo jengoni, angeweza kusimama kama yuko jengoni mwenye hiyo kansa katika spiriti, kama yuko jengoni anasimama,
Is the woman anywhere in the building with that cancer in the alcohol? If she's anywhere in the building, is she standing up? Wave your hand or
Nami nimewaona wamesimama papa hapa jukwani, nazo zinabadilika kuwa nyeupe na kuanguka papo hapo jukwani. Naona sasa, huo ni muujiza. Kwa kawaida donda ndugu linapokufa uhai unalitoka, lakini donda ndugu kama haliwezi kuanguka liko ndani, na likianguka hakika litakaa hapo siku chache, kisha lianze kuvimba. Kama nyama nyingine yoyote, seli zitaanza kuvunjika, ndipo unashikwa na homa kali sana. Hakika ni kama ambukizo hivi. Moyo husukuma damu na kusafisha mwili. Kuna bonge kubwa la nyama lililolegea mwilini mwako, mgonjwa anakuwa mahututi sana. Ndipo anasema nilijisikia vizuri sana nilipokuwa jukwani na kwa siku moja ama mbili, bali nafikiri nimepoteza uponyaji wangu. Mbona ndugu dada, hiyo ndiyo dalili nzuri sana duniani, umepata uponyaji wako. Unaona, ndipo unaanza kutokuamini, na kadiri tu imani yako ilivyoondolea mbali uhai ule, kutokuamini kwako kutaurudisha tena. Unaona, kutaurudisha, kutaufufua. Kumbuka Yesu alisema roho mchafu anapomtoka mtu hupitia pasipo maji, kisha anarudi pamoja na pepo wengine saba. Hiyo ni kweli na nini? Kwa hiyo hebu mwenye nyumba mwaminifu imani awepo. Haidhuru unajisikiaje, si vile unavyojisikia, ni vile unavyoamini. Yesu kamwe hakusema je ulihisi? Yeye alisema je uliamini? Hiyo yatosha. Mungu awabariki vema. Sasa hebu tuone, naamini hizo zilikuwa kadi 100 za maombi walizosambaza jana usiku katika Wai. Hatukuzifikia zote. Hebu tuchukue 15 za mwisho usiku wa leo kujaribu. Ni nani aliye na kadi ya maombi 80 na hiyo ni sio 85. Ni nani aliye na kadi ya maombi 85? Waweza kuinua mkono wako kama mtu fulani hapa mahali fulani na kadi ya maombi 85? Vema. 86. Ni nani aliye na kadi ya maombi 86? Vema. 87. 87. Je, ninamuona mtu aliye na kadi ya maombi 87 tafadhali, kama ukinini? Waweza kusimama 80 na vema. 87 ni nani? Mnaona mtu fulani labda hawezi kuamka, labda wako kwenye machela, labda ni viziwi, na nao wanasema vema, hakuna aliyenisaidia, ninapata malalamisho ofisini mwangu. Wanasema vema, nilikuwako na nawe ulisema tu kutoka kadha mpaka kadha, wala hakuna aliyenisaidia, ama labda walikuwa viziwi. Sasa angalieni, tuna 85, 86, 87. Angalia kadi ya jirani yako uone, huenda akawa ni kiziwi wala hawezi kusikia. 87. Asante dada. 88. Ni nani aliye na 88? Kadi ya maombi 88. Je, iko humu jengoni 88? Vema. 89 na kadi ya maombi 89. Unaweza kuamka 89. Je, mkono umeinuliwa wa 89? Vema. 89. Vema. 90. 90. Amini tu hilo ni sawa. Naam. Sasa wote wakiwa wako hapa ndani, laiti sasa mngalifanya yale yeye aliwaambia mfanye. Sasa haidhuru anasema ufanye nini, wewe lifanye. Lifanye tu, wewe nenda tu ukafanye yale anayosema ufanye. Sasa mimi ni ndugu yenu na ni mwanadamu tu. Sasa kama yeye atakuja na kuchukua maskini mwili huu na kuubariki vya kutosha, kumwacha Roho Mtakatifu wake autumie, basi mtamwona Yesu Kristo akitenda kazi humu mkutanoni. Na sasa haidhuru atajithibitisha namna gani hapa, kama haumwamini yeye hawezi kukufanyia chochote. Hiyo ni kweli. Haidhuru kama angalisimama papa hapa karibu nami akionekana upate kumwona vema. Kama hukuniamini mimi, nisingeweza kufanyia lolote, lakini kama nini yangu, maneno yangu yatakuwa tu ni yale amesema katika maandiko yake, nami nitamuomba kwa moyo wangu wote ya kwamba Mungu atakusaidia. Maana labda kutakuwako na akina mama na akina baba na kadhalika hapa ndani ambao ni wagonjwa na wanateseka na ni wahitaji, nami nitamwona Mungu awasaidie nijuavyo mimi. Vema, fanyeni mstari hapa mkono wa kulia. Sasa sote na tuinamishe vichwa vyetu kidogo tu. Baba mwenye rehema, tunaomba katika jina la mwanao Yesu, jalia Roho Mtakatifu aje sasa na kudhihirisha kazi za Yesu Kristo. Bariki watu hawa kila mahali, waponye, wape afya, wafanye wazima, wenye furaha. Na sasa kusudi tufanye jambo hili Baba, wewe unajua unyonge na nini wako wa mtumishi wako, nami sijui la kusema wala la kufanya. Na sasa nimefanya haya yote kwa amri yako, na ninaamini utakuwa hapa usiku wa leo kuwabariki na kuwasaidia watu hawa. Na Baba, kama utamjalia tu Roho Mtakatifu amjie mtumishi wako na atufunulie mambo haya, yale tunayopaswa kufanya na jinsi tunavyopaswa kufanya, ndipo tutafurahi na kushangilia, na wasikilizaji hawa watakuamini kwa moyo mmoja na nia moja. Na Baba, ninakuomba jambo hili kama mtumishi wako, usiache hata mtu mmoja mnyonge aondoke humu jengoni usiku wa leo. Wajalie kila mmoja aondoke akiwa mzima na mwenye afya na akishangilia. Fanya jambo hilo, sivyo Baba? Naomba kwa neema moyoni mwangu na imani katika jina la Yesu Kristo. Amina. Sasa Mara nyingi, naam. Je, kuna mtu aliye kwenye zile taa? Mtu fulani kwenye zile taa anayeweza kuziongezea? Sasa siku moja huyu Roho Mtakatifu anakuja, na wengi wenu mmeona ile picha. Nikija tena nitawaletea baadhi ya hizo, kama ndugu yetu Mo alivyokuwa akielezea usiku wa leo. Imepigwa mara nyingi na katika vitabu, nadhani nyote mnavyo. Sisi nilikuwa na masanduku mawili tu, kwa hiyo natumaini mnavifurahia sana. Na sasa wao, angalieni mle na mtaona picha nyingine yake ambapo ilitulia, na mpiga picha wa magazeti alipiga picha hiyo huko Camden, Arkansas, bali haikuhakikishwa kama hili shirika la Marekani, nao waliipata ndipo ikawa imehakikishwa. Kwa hiyo sisi na maelfu mengi ya watu. Nilikuwa nimesimama mtoni hapa hivi majuzi nikibatiza watu 500 baada ya ufufuo mmoja, nayo ikashuka moja kwa moja ikaja mahali nilipokuwa nimesimama, ndipo watu wakazimia, na pale tu ilipokuwa nayo ilikuwa tu kama sauti ya ngurumo, moto mkubwa sana. Ninaomba Mungu ataonekana kwa macho mbele ya wasikilizaji usiku wa leo namna hiyo hapa kwenye makao makuu mara nyingine tena, kama ninaweza kupata fadhila za Mungu. Sasa mnatambua ingeweza kuonekana kwa macho fulani na isionekane na mengine. Hatutaki kuwazia jambo hilo, lakini ndivyo inavyofanya. Yohana ndiye aliyeshuhudia akimwona Roho wa Mungu juu ya Yesu. Hiyo ni kweli, halikusema kama wote walimwona. Na wale mamajusi waliifuata ile nyota, mnaamini hivyo? Nayo ilipita juu ya kila kituo cha kuchunguzia sayari nchini, wakitoka huko mashariki, majuma na miezi safarini. Nao waliangalia kwa nyota, waliangalia usiku kucha na kuchunga saa, wala hakuna hata mmoja aliyeiona, ila wale mamajusi waliiona, kwa maana walikuwa wakitazamia. Ukimtafuta Kristo usiku wa leo utamuona. Bwana Yesu na awabariki. Vema. Billy Paul, ndugu Mo, baadhi yenu, je, kila kitu kiko tayari? Vema. Je, wamepanganisha mstari wote? Bili wote hao 15, wote 15 wamepanga mstari? Sasa ninyi wengine jaribuni, wale wasio na kadi ya maombi na mnajua hamtakuwa mstarini, na watakeni muangalie upande huu na muamini tu. Aminini kwa imani ile ile iliyokuwa nayo yule mwanamke aliyegusa vazi lake. Aligeuka na kusema, imani yako imekuokoa. Je, mnaamini ni yeye yule usiku wa leo? Mnaamini katika ghasia za umati huo wote, maskini mzee huyo mdogo kipofu aliyeketi chini karibu na kuta za Yeriko, labda mara mbili urefu wa jengo hili, akipiga makelele mayowe, unirehemu, labda Yesu hakusikia akiitana, bali alihisi imani yake iligusa hisi. Katika kundi hilo lote la wakosoaji, aligeuka akasema, imani yako ilikuokoa. Akawageukia wasikilizaji na kusema vinginevyo, mbona mnahoji moyoni mwenu? Akamwambia huyo mwanamke pale kisimani, nenda kamwite mumeo. Akasema, siwezi kutenda neno Baba asiponionyesha. Na wauliza jambo fulani. Kama yale niliyosema ni kweli, kama ni kweli, basi Mungu anawajibika kwa neno lake, si kwangu mimi, bali kwa neno lake. Hiyo ni kweli, anawajibika kwa neno lake, na basi atalitimiza hilo jinsi hasa alivyosema atalitimiza. Na kama akifanya hivyo, je, ninyi nyote basi hapa ndani, kama hamjampokea Yesu Kristo, mungekuwa radhi kumpokea? Nanyi mlio hapa mnaoweza kuona rehema yake kwa wengine, naam, yeye atawarehemu kama tu mtakuwa na imani na kuamini. Ombeni tu na kusema, Bwana, mimi ni mwamini, nami ninataka uniponye usiku wa leo, na Mungu atakuponya. Ndio kwanza tutoke Afrika hivi majuzi, ambako inanibidi kurudi tena katika majuma machache yafuatayo: Afrika, India, Palestina, Ujerumani na huduma na Durban, Afrika Kusini. Baada ya watu watatu ama wanne kupitia kwenye mstari wa maombi, nao wakaona nguvu za Roho Mtakatifu zikitenda kazi katika watu na kuona yale Mungu aliyokuwa akifanya. Watu 30,000 walimkubali Yesu kama mwokozi wao binafsi katika wito mmoja wa madhabahu, 30,000 wakati mmoja. Kwa hiyo ninaamini laiti tungalichukua neno la Mungu kama yakini na twende ulimwenguni kote tukahubiri Injili. Injili ilikuja si kwa neno pekee, bali kwa nguvu na dhihirisho la Roho Mtakatifu. Basi Injili ni kudhihirisha nguvu za Roho Mtakatifu. Nimeenda katika mataifa, wangesema sasa hatutaki wamishonari, tunajua zaidi juu ya jambo hilo kuliko ninyi, bali tunachotaka kuona ni mtu mwenye imani ya kutosha kudhihirisha neno la Mungu. Hicho ndicho wanachotaka kuona, na hivyo ndivyo wanavyoongolewa. Hivyo ndivyo wanavyompata Kristo, ni kwa sababu wanaamini kwa jinsi hiyo.
Nami ninamtumaini Mungu kwa moyo wangu wote ya kwamba kutakuwa na wengi wengi mno hapo usiku wa leo ambao watampata Kristo vivyo hivyo moyoni mwao. Naomba Bwana Yesu wa Nazareti ambariki kila mmoja wenu, ndiyo ombi langu. Sawa sawa. Hakuna mwanadamu anayemtafuta Mungu wakati wowote. Mungu humtafuta mwanadamu. Mwanadamu hajawahi kumtafuta Mungu ulimwenguni kote. Mungu anamtafuta mwanadamu. Wakati mwanadamu alipoanguka kwa mara ya kwanza katika bustani ya Edeni, ilionyesha asilia ya mwanadamu. Mwanadamu alijificha. Mungu alikuwa akimtafuta mwanadamu. Yesu alisema, hakuna mtu anayeweza kuja kwangu asipovutwa na Baba yangu. Inambidi avutwe na Baba kwanza. Na ndipo basi ningetaka kuelezeni jambo fulani. Kuona ono. Ni wangapi hapa waliopata kuota ndoto? Hebu tuone mkono wako. Vema, nadhani theluthi mbili. Ni kweli ya kwamba watu wengi hawaoti ndoto. Hiyo ni dhamira yako ya ndani tunayofundishwa. Hii hapa dhamira yako ya kwanza, hii hapa dhamira yako ya ndani. Sasa dhamiri hii ya ndani ndiyo inayojaribu kwa Roho Mtakatifu kutenda kazi nayo. Dhamiri hii ya kwanza, ninaweza kumuuliza mtu huyo hapa ama mtu yote hapa, mtu fulani, je, unaamini? Lo, naam Bwana, unaamini hapa, lakini vipi kuhusu mtu huyo hapa chini? Ndiye anayekiendesha chombo, si mtu aliye kwenye chumba cha nahodha, ni mtu aliye kwenye chumba cha injini. Mara nyingi unapolala usingizi, unaingia katika dhamiri hii ya ndani kuota, nawe unaota juu ya mambo uliyofanya ulipokuwa hapa. Ndipo wakati unapoamka unakumbuka mambo uliyoota. Ninyi watu mlioota ndoto miaka mingi iliyopita mliziota, ungali unaikumbuka vema. Sehemu fulani yako ilikuwa mahali fulani, sivyo? La sivyo usingeweza kuikumbuka kitu ulichoota miaka mingi iliyopita. Sasa mtu anayelala usingizi mzito, dhamiri yake ya ndani iko huko nyuma kabisa, imfikii kamwe. Lakini mwonaji, dhamiri yake ya ndani haiko huko nyuma wala haiko hapa, iko papa hapa. Halali. Amefungua macho yake naye anaona tu. Sasa kwamba Mungu alimpa mtu huyo mahali fulani ambapo angelala usingizi mzito bila kuota. Mungu alimpa mwanadamu njia ya kuota ndoto. Ningesema niotee ndoto, usingeniotea. Ndipo Mungu anaweka wengine kanisani, mitume, manabii, karama za uponyaji, sivyo? Zote ni za kulikamilisha kanisa. Paulo alisema kama akija, kama nyote mkinena kwa lugha na mtu asiyefunzwa aingie, yeye si atasema ni nyote ni wendawazimu. Lakini kama mtu akitabiri na kufunua siri za moyo, je, si wataanguka chini na kusema kweli Mungu yu pamoja nanyi? Hiyo ni kweli? Je, hiyo ni Injili? Vema, huyo ni alikuwa ni Yesu Kristo jana, si yuko hivyo leo? Unaweza kumwamini kwa kunena kwa lugha, unaweza kumwamini kwa Roho Mtakatifu, bali mimi ninamwamini katika vipimo kamili alicho Bwana Yesu. Yeye yule, yeye ni si mfu, alifufuka kutoka kwa wafu na yuko hapo siku ya leo hapa jukwani sasa. Naomba abariki na kusaidia. Sijapata kuwa katika nchi hii hapo mbeleni, na kadiri nijuavyo hakuna mtu aliye hai ninayeweza kumwona mbele zangu ambaye ninamjua. Wachache sana hapa jukwani. Ndugu Bozeni namkumbuka, nimemwona yule mtu pale karibu na yeye, sikumbuki jina lake, lakini nami ndugu Lindsay, huenda nini tu wahudumu watatu ama wanne wanaoketi hapa nijuao humu jengo, lakini Mungu anajua ni nyote. Hiyo ni kweli, anajua ni nyote. Sasa mama huyu anayesimama hapa, Mungu mbinguni anajua, sijapata kumwona maishani mwangu nijuavyo mimi. Je, hatufahamiani mama? Hatufahamiani kabisa, bali Mungu anamjua. Sasa kama Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele, hebu tubadilishe picha hiyo sasa. Alichokuwa jana wakati alipokuwa akienda kutafuta kujua jambo fulani juu ya mwanamke fulani, yeye alisema nipe maji ninywe. Akasema, mbona si kawaida kwa jambo hili kutukia Wayahudi na kadhalika pamoja na Samaria. Lakini Yesu alipozungumza naye kidogo, alipata kujua shida yake ilikuwa wapi. Hiyo ni kweli? Vema, sasa Yesu amefufuka kutoka kwa wafu sasa na anaishi ndani yetu usiku huu. Bado kitambo kidogo ulimwengu hautaniona tena, bali mtaniona. Kwa maana mimi ni kiwakilishi nafsi, nitakuwa pamoja nanyi hata ndani yenu hadi ukamilifu wa dahari. Sasa hiyo ni kweli ya Injili. Huenda hukuisoma hivyo wala kuiwaza hivyo, bali hivyo ndivyo ilivyoandikwa katika Biblia, kwamba huenda theolojia yako ilipita mahali fulani, bali ndivyo ilivyoandikwa katika Biblia. Nitakuwa pamoja nanyi hata ndani yenu hadi ukamilifu wa dahari. Sasa Mimi, mnajua ninangoja kitu fulani. Hiyo ni kweli, ni malaika wa Bwana. Hiyo ni kweli. Mimi sijiwezi kabisa, ni kama tu ninyi wengine, nami niko hapa labda na wakosoaji wakiwa wameketi hapa. Ni wangapi wameona picha yake, wanaojua kuhusu mikutano yangu ambapo sayansi imepiga picha yake ya ile nuru kuu inayoingia? Mnaweza kuiangalia. Naam, wengi wenu. Ni lo, maelfu ya nakala yameuzwa kadhalika. Studio ya Douglas huko Houston, Texas inayo, ambapo George J. Lacy, mmoja wa mabingwa wa utafiti Marekani, aliipiga akaichunguza sana aone haikuingia mwanga maradufu kitu fulani, na Yesu Kristo alijithibitisha ni yeye yule jana, leo na hata milele. Sasa hakika nitamngojea. Kama atanisaidia usiku wa leo sijui. Na kama nimesema jambo lolote kwa majivuno ama lolote ambalo nimesema vivi hivi, Mungu na anisamehe. Singetaka kufanya hivyo. Ninataka tu kwa unyenyekevu wa moyo kumwakilisha Yesu Kristo ambaye ananisikiliza sasa, na rehema yake na iwe hapa usiku wa leo, kwa kuwa nimezungumza mambo haya na kwa kuwa hilo ni neno lake, na aje atusaidie. Hilo ni ombi langu. Na sasa, je, mpiga kinanda yuko hapa mahali fulani? Akiweza polepole tafadhali, kwa sauti ndogo sana, ule wimbo Amini Tu. Na kila mtu tafadhali na awe katika hali ya maombi tafadhalini. Si lazima uinamishe kichwa chako isipokuwa ushauriwe. Sasa katika mstari wa maombi, ninyi mnaokuja nini, akikukemea inakubidi, ikiwa ni nini, itakuwa ni kweli. Ikiwa ni kweli, itakubidi kuvumilia. Katika wasikilizaji popote pale, kama akisema mnapaswa kujua si mimi, ni yeye, na mwende mkasahihishe. Jambo la kwanza unaloweza kufanya kabla hujaweza kupata tiba, inakubidi kutafuta chanzo chake kabla hujapata tiba. Ukienda kwa daktari ukiwa mgonjwa na umefadhaika, naye akupe aspirini, yeye si daktari mzuri, anajaribu kukwepa. Kama ni daktari mzuri, atachunguza ugonjwa huo mpaka apate shida yake, ndipo aanze hapo. Ndivyo tunavyopaswa kufanya hapa. Kukiwapa na roho mchafu, dhambi isiyotubiwa, ama kitu fulani, ama kitu kilicho nje ya mapenzi ya Mungu, ungeweza kuwatia mafuta usiku kucha na ulie na kupaza sauti na ufanye yote utakayo, pepo huyo atakaa papo hapo. Hiyo ni kweli, ana haki, lakini hilo ndilo unalopaswa kuangalia. Mungu ameweka laana juu ya mtu fulani kwa ajili ya jambo fulani, ndipo unakuja na kuiondoa. Utapata shida kama Musa alivyopata. Hiyo ni kweli. Yuko hapa Roho Mtakatifu. Sasa katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu, ninamchukua kila mtu hapa chini ya mamlaka yangu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sasa nataka kuzungumza na wewe kwa muda kidogo, dada. Unahisi jambo fulani likiendelea? Hakika unaona ni nini? Unaona limetukia sasa hivi. Sasa kama hiyo ni kweli, hebu watu waone kwa kuinua mkono wako. Hiyo ni kweli, unaona ni huo ni uwepo wake. Hiyo ni kweli, unaona. Sasa hunijui mimi wala sijawahi kukuona maishani mwangu. Na sasa kama Roho Mtakatifu niliyesema habari zake wa Yesu Kristo, yeye yule jana, leo na hata milele, kama kweli nimewashuhudia watu hilo na kulitangaza kwamba ni kweli, naye ni yeye yule, basi yeye atanifunulia jambo fulani kwako ambalo litakusaidia kuamini. Kama uko hapa, sijui haja yako kama ni nini, bali yeye anajua. Sasa kama Mungu ataruhusu jambo hilo, je, ungekubali uponyaji wako na ama chochote unachotaka, pesa ama chochote unachotafuta kwake ama kumwomba, ama shida ya nyumbani, hata kiwe ni nini, chochote kile, yeye atajua na atanijalia kujua, sivyo? Na hilo lingemfanya sawa na vile alivyomzungumzia na yule mwanamke kisimani. Sasa ninazungumza tu nawe kama yeye alivyofanya nipate kuwasiliana na roho yako, na nionavyo ukiondoka kwangu, una nini, umekuwa, ninaona namna fulani ya mgongo mkubwa, ni ajali ya barabarani, nawe ilikuwa ajali ya motokaa, nawe ulitupwa hewani hivyo, na ilikutegua mahali fulani shingoni mwako, lilisababisha kansa kuingia shingoni mwako nini, nawe ni kama mwalimu katika maandiko, na unaamini kwamba Yesu Kristo anakuponya. Baba Mungu, katika jina la mwanao Yesu Kristo, kwa mamlaka ya neno la Mungu, kwa mwanamke anayekufa, ninaomba kitu hiki kiovu kimwache. Shetani, umefunuliwa. Kwa hiyo toka ndani ya mwanamke huyu, wakati kanisa la Mungu aliye hai linapokuamuru uondoke, katika jina la Yesu Kristo, amina. Sasa dada, hebu kidogo, nataka tu kuzungumza nawe. Hakika unajua imeondoka sasa, itakaa hivyo. Unaona jinsi koo lako linatoa Toa sauti. Aha, yote imemwacha. Hiyo tezi imeondoka kwenye koo lake. Mungu akubariki. Nenda zako sasa na uwe na shukrani, furaha na shangwe na uwe. Sasa iweni tu na imani katika Bwana Yesu. Mfanye kiini cha mawazo yako sasa hivi Bwana Yesu mnapowazia mambo haya. Walipokuwa wakiwazia mambo haya, walikuwa katika moyo mmoja. Kumbukeni Yesu, yeye yule jana, leo na hata milele, ni yeye yule leo. Sasa iweni na imani. Angalieni upande huu, enyi wasikilizaji, na muamini kwa moyo wenu wote, na mnisikilize kwa makini sana. Iweni katika maombi. Dumisheni imani katika Mungu. Sasa ninaamini bibi huyu ndiye mgonjwa. Vema, karibia dada. Hakika huo hautakudhuru sasa. Huo ni uwepo wake tu, unaona, unaohisi. Nami na wasikilizaji, mimi ni ndugu yenu. Mimi hii si saikolojia. Nilihisi jambo hilo lilitoka kwa wasikilizaji, sio, ni Mwenyezi Mungu. Unaona, si saikolojia, la sio. Sasa msifanye hivyo. Wazieni tu kwamba ni Bwana Yesu, mnaona, kwa moyo mmoja. Sasa dada, ninataka tu kuzungumza naye kidogo tu. Hatufahamiani nafikiri, bali Yesu Kristo anatujua sote. Hii ni mara yetu ya kwanza kukutana hapa duniani, lakini yeye anakujua na amekulisha maishani mwako mwote, na ananijua, na kama mimi ndugu yako, na kwa neema yake na kwa kipawa cha kiungu ambacho sikuhusika kabisa na kuja kwake. Nilipozaliwa mvulana mdogo, kitu cha kwanza nilichoweza kukumbuka kilikuwa ni ono. Sasa ninataka uangalie upande huu kwa muda kidogo tu. Hakika wewe ni mgonjwa na unaumwa na ugonjwa ambao ni roho nyeusi inayokuzunguka, ni mauti na ni mfano wa kansa. Na hiyo kansa iko kwenye titi. Na una nini, nimeona umechunguzwa na mtu mwenye nguvu, na ni nini, una henia, na henia hiyo iko kwenye matumbo, na unaumwa na tumbo pia. Ugonjwa mbaya sana wa moyo unaokufanya uzimie. Nini, hapa siku chache zilizopita ulikuwa umeketi kwa upande karibu na kitanda nusura uzimie, ukiangalia kwenye dirisha. Je, mambo haya yote ni kweli? Hayo yote yalikuwa ni kweli. Vema, vyovyote yalivyokuwa kweli nimesahau. Lakini unafikiri hicho kinachojua maisha yako kilikuwa ni kitu gani? Alikuwa ni Yesu Kristo. Unakubali ilikuwa hivyo? Asante. Uko tayari, unajua ya kwamba kitu fulani cha kimbinguni kiko hapa. Na kama unaamini kwamba huyo ni Bwana Yesu, kama nilivyohubiri kutoka katika neno, nawe unaamini kwamba ni Bwana Yesu. Ninajua kuna roho mweusi, ninamuona akining'inia juu yako bado, ni kitu kibaya sana. I say, ninakuona, jina lako ni Eva na jina lako la mwisho ni York, nawe unaishi humu mjini, na nyumba yako ni namba 613 mtaa wa 6. Hiyo ni kweli? Unaenda nyumbani ukapone katika jina la Yesu Kristo, na aende zake akapone. Mungu akubariki. Nenda, nenda tu ukishangilia furaha. Iweni tu na imani, msitilie shaka. Maandiko yamesema, nenda na usitende dhambi tena, usije ukapatwa na jambo baya zaidi. Dhambi ni kutokuamini. Dhambi si kunywa pombe, kuvuta sigara, kucheza kamari. Hayo ni matokeo ya dhambi. Unafanya hayo kwa sababu huamini. Yesu alisema, nenda na usitende dhambi ama kutokuamini tena, ama mambo mabaya zaidi yatakupata. Mwamini Mungu, mwamini kwa moyo wako wote.
Ninaona nuru ikimfuata mwanamke yule bado ambaye amenini tu kama huyu ndiye ambaye ameondoka tu. Inaning'inia karibu na mtu mweusi pale. Naam, yule mama pale aliye na hicho kibofu nyongo ya nahania. Unaamini Bwana Yesu anakuponya mama unayeketi hapo umejizungushia kitu hicho cheupe shingoni mwako? Kama unaamini kwa moyo wako wote, unaweza kuamka na kudai uponyaji wako na uponyo katika jina la Bwana Yesu. Mungu akubariki. Mwamini Mungu. Je, unaamini? Una henia, sivyo Bwana? Unayeketi hapo, sivyo? Ulikuwa umeketi hapo ukiomba, Bwana mfanye yule mtu azungumze na, sivyo? Kama haya ni kweli, inua mkono wako, simama kwa miguu yako. Imani yako imekuponya ndugu, nenda zako nyumbani. Yesu Kristo amekuponya. Bwana Yesu yeye yule, haikubidi kuwa hapa juu. Unapaswa kuwa na imani. Mwamini tu Mungu kwa moyo wako wote, nawe utapata unachoomba. Yesu Kristo atakupa kama tu utaamini, bali na kupasa uwe na imani. Lazima umwamini kwa moyo wako wote na Mungu atalitimiza. Mgonjwa, samahani Bwana. Je, unaamini kwa moyo wako wote? Unaamini. Sasa umesisimka tu kidogo kwa sababu ya uwepo wa utu wake unaosimama hapa. Nami ninaamini umetokea nje ya mji, umetokea mji mkuu fulani pia, Richmond, Virginia. Una kansa, iko ndani ya mdomo wako kwenye taa lako, sivyo? Unataka kwenda nyumbani na ukawe mzima. Mkubali Yesu kama mponyaji wako. Na katika jina la Yesu Kristo naomba imwache mtu huyu, imwache. Amina. Mungu akubariki Bwana. Nenda ukiamini, ukiwa na imani kwa nini yote. Wasemaje? Najua sasa kwamba nikikuona unabadilika kuwa kijana, umri mdogo sana kuliko ulivyo mbele yangu. Unaumwa na kichwa na kilianza miaka mingi iliyopita, yapata miaka 25 iliyopita ndipo kilipoanza, na kimekuwa kikukusumbua tangu wakati huo. Umekuwa mwamini hodari, nawe umeomba kwa ajili ya saa hii unayosimama hapa sasa. Umesema katika maombi kwa Mungu ya kwamba kama ungenifikia tu nami niombe maumivu yako ya kichwa yangekoma. Mambo hayo ni kweli? Hiyo ni kweli. Sasa ulisikia ni nani aliyesema hayo? Huyo hakuwa mimi, hiyo ilikuwa ni sauti yangu tu. Hayo chochote kilichosema kilikuwa ni kitu fulani. Ninakumbuka nikimwona kijana ama chochote kile. Je, ilikuwa vile vile ilivyosema pale? Naam, jinsi tu ilivyosema. Sasa unaamini ya kwamba Mungu alifanya hivyo? Unaamini Mungu. Sasa una hakika kwamba Mungu yuko hapa. Hebu kidogo, ninaona jambo lingine. Inaonekana kijana mwanamke amesimama karibu nawe, ni binti na ndio ulikuwa ukijiandaa kufanya safari mahali fulani, ulikuwa ukienda kumwona, naye anatoka Indiana. Richmond, Indiana ndiko anakoishi, naye mumewe ni mhudumu, naye amekuandikia barua kitu fulani akikwambia usije kwa sababu nilikuwa naja hapa. Hiyo ni kweli? Umeponywa, unaweza kwenda zako ukiamini. Mungu akubariki dada, na nini yako. Sasa aminini tu, mwaminini Mungu. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Na sasa iweni tu na imani na mwamini. Mungu awabariki enyi wapendwa watu weusi mnaopiga makelele. Yeye daima yuko tayari kusaidia na kuamini kuwasaidia wahitaji. Hebu kidogo mama. Sasa ninamwona Roho Mtakatifu amesimama kule pembeni, yuko juu ya mama mweusi, anaangalia huku, amekuwa akiangalia, naye anaomba. Ana donda ndugu, na donda ndugu hilo limo kooni mwake. Ameinua mkono wake. Anakubali, unakubali uponyaji wako bibi?
Bibi anayeketi papo hapo nyuma yake pale pia ana donda ndugu na liko begani mwake. Sivyo dada? Nyote wawili simameni kwa miguu yenu sasa hivi, wale mama wawili pale, mama wawili weusi walio na donda ndugu. Yesu Kristo anaponya nyote wawili, mnaweza kwenda nyumbani mkamponywe kwa utukufu wa Mungu. Imani yenu imewaponya. Mungu awabariki. Limeondoka. Iweni na imani kwa Mungu, msiache kuamini, bali aminini ya kwamba mambo yote yawezekana kwa hao waaminio. Amina. Jamani, ni akiba ya jinsi gani ya imani humu jengoni? Kunaonekana tu ni ukungu mtupu humu kote jengoni. Bila shaka mko katika Roho wa Bwana sasa. Chochote kinaweza kutendeka. Iweni. Uhali gani mama? Unaamini mimi ni nabii wa Mungu? Ninamaanisha vyema, nabii ni mhubiri. Utarajii mimi niwe wa adui. Unatarajia kwamba mimi ni wa Mungu. Unakubali hivyo? Haya basi, ninaweza kukusaidia, kwa kuwa yeye aliniambia kama ningewafanya watu waniamini na niwe mwaminifu nilipoomba, ya kwamba hakuna kitu kingalisimama mbele ya maombi hayo. Na sasa si mi ninayesaidia, Mungu ndiye anayeponya. Niliswali nikasema hawataniamini. Akasema utapewa ishara mbili kama vile Nabii Musa. Katika jambo hili watu wataamini, na moja hizo ilikuwa ni ya kufunua siri za mioyo ya watu, kuwafunulia. Sasa hauko hapa kwa ajili yako, ingawa una wasiwasi na kunyong'onyea, bali imesababishwa na ugonjwa wa mtoto huyu. Mtoto huyu hapa anaugua, amerudishwa na madaktari apate kufa. Ni leukemia, sivyo? Umemleta mtoto huyu kutoka nje ya mji. Umesafiri ukitoka magharibi ukija mashariki, umekuja. Umetoka mkoa wenye milima, ni Pennsylvania, na mji wako naamini ni Chambersburg, sivyo? Mlete mtoto kwangu. Dada mdogo mpenzi, Bwana Yesu angalikuwa hapa, angekuwekea mikono yake na kifo kingekuacha nawe ungeishi. Je, unaamini mimi ni mtumishi wake? Basi badala yake ninaweka mikono yangu juu ya mtoto huyu na kumbariki na kuomba ya kwamba pepo amwache mtoto huyu na kwamba uhai umjie mtoto naye aishi na apate afya. Mtoke mtoto huyu shetani, kwa mamlaka ya Biblia ya Mungu pamoja na karama ya kiungu iliyohudumiwa na malaika, ninakuamuru mwache mtoto huyu, mtoke. Amina. Unaamini upate afya sasa, sivyo dada? Mungu akubariki. Geuka na wapungie mkono wasikilizaji, ndipo Mungu akubariki. Msichana mdogo mwenye imani kubwa sana, na uponywe. Mungu akubariki kipenzi. Nenda uniandikie barua. Je, unaamini mimi kama nabii wake, kama mtumishi wake? Je, unaamini ya kwamba Mungu yuko karibu na roho wake na haya yanayofanya sasa ni ya Bwana Yesu? Si mimi, mimi ni mwanadamu. Naam. Kama Mungu ataniruhusu kujua una shida gani, kama thibitisho kwamba mimi ni nabii wake ninayesimama hapa nikifunua ukweli, kama alivyomwambia yule mwanamke, nenda ukamwite mumeo, akasema sina mume, akasema ulikuwa na watano. Akasema naona kwamba wewe ni nabii. Mnaona, natambua kwamba wewe ni nabii. Sasa roho yule yule aliyekuwa juu ya huyo mwana wa Mungu, yeye aliahidi kumtuma katika umbo la Roho Mtakatifu ambaye angekaa na kuishi pamoja nasi hata ukamilifu wa dahari. Unaamini hilo, ya kwamba anaweza kujua shida zako, sivyo? Una ugonjwa wa moyo, sivyo? Kila mtu aliye na ugonjwa wa moyo, simama kwa miguu yako, mnaweza kuponywa. Haidhuru ni nini ugonjwa wa moyo. Bwana Mungu, wewe unajua nguvu zetu na jinsi tulivyo wadhaifu na wanyonge, na ila Bwana tunajua jinsi ulivyo na nguvu. Na ugonjwa wa moyo umewashinda madaktari, bali Bwana, ni nani aliyeumba moyo? Ni wewe. Na sasa ninakemea nguvu hizi za pepo zinazoshikilia watu hawa kwa ugonjwa wa moyo. Naomba mtoke kila mmoja wao katika jina la Yesu Kristo. Amina. Mungu akubariki dada. Ninataka tu kukuambia jambo fulani. Unajisikia tofauti sasa kuliko ulivyojisikia katika muda mrefu, sivyo? Sasa kusudi watu wajue kuna roho nyeusi sana, ulikuwa unaumwa sana, ungelala chini. Naam, na sasa umekuondoka. Umeponywa, unaweza, uko mzima. Mwaminini Mungu tafadhalini, kila mmoja. Kwa moyo mmoja, iweni na imani. Uhali gani Bwana?
Vema, sisi hatufahamiani mmoja kwa mwingine, bali Bwana Yesu anatujua sote wawili. Hiyo ni kweli. Mungu wa mbinguni aliyeumba mbingu na nchi aliishi katika Yesu Kristo, aliahidi atarudi tena ndani yetu, na yale aliyofanya tutayafanya pia. Je, unaamini mimi kuwa nabii wake? Sababu ya mimi kusema hivyo, malaika wa Bwana aliniambia wafanye watu wa kuamini. Wasipokuamini basi utajua siri ya mioyo yao, nao itawalazimu kuamini basi. Lakini wewe kweli unaniamini. Mbali na hayo, sababu ya wewe kuniamini, wewe ni mhudumu wa Injili wewe mwenyewe, na uko hapa kwa kusudi jema. Wewe si mgonjwa, una haja na unataka ufufuo wa mtindo wa kale uanze kwa watu wa sehemu ya unaoishi. Hivyo ndivyo unavyotaka. Kila mmoja wetu anataka hilo. Hebu sote tusimame kwa ajili ya ufufuo wa mtindo wa kale. Mwenyezi Mungu uliyeumba mbingu na nchi, naomba sasa ya kwamba kila nguvu za pepo humu jengoni zivunjwe, nguvu za Yesu Kristo zidhihirishwe Bwana, wanyonge, ingawa hatujashindwa. Shetani na kuapisha katika jina la Bwana Yesu Kristo, watoke watu hawa. Simameni enyi walemavu, mtoke kwenye viti vya magurudumu, mpeni sifa kila mmoja wenu.
Lift your hands and keep praising God. Whatever your needs are, receive it. Yes. Blessed be the name of the Lord.